Jesus. To break every chain, break every chain, break every chain.
Na pia tumeangalia rasilimali inayotokana na neema ya Mungu wiki jana tumejifunza, na Mungu alizungumza na watu wengi kuona jinsi ambavyo anaweza kukusaidia hata kama haukuweza kubahatika kuendelea na masomo au umekuwa mtu ambaye haukusoma kabisa, bado kuna nafasi ambayo tunaita neema ya Mungu. Na mara nyingi unasikia watu wanasema, kwa neema tu huyu bwana amefanikiwa kwa njia rahisi namna hii, kwa sababu neema ya Mungu ni ya ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni mambo unatakiwa Mkristo kuyafahamu kwamba hili naweza nikakosa shule, naweza nikakosa kwa wazazi nikakosa, lakini bado iko neema ya Mungu. Leo tunaangalia somo letu la ambalo linafuata linasema rasilimali ya nne katika maisha yetu ni uzoefu. Sema uzoefu. Mshike jirani yako mwambie uzoefu. Hii ni rasilimali ya pekee sana ambayo unatakiwa kuifahamu. Inawezekana kwa wazazi haukupata kitu, inawezekana kwenye mafundisho haukupata kitu, inawezekana tunapokuja kwenye masuala ya neema ya Mungu pia kuna vitu vimekosa, lakini unaweza kuwa wewe ni mzoefu. Sasa katika hali ya uzoefu, unasikia kila mara mtu akitaka kuajiriwa wanamuuliza una uzoefu wa miaka mingapi? Na unaweza kushangaa mtu katoka chuoni alafu anaulizwa una uzoefu wa kipindi cha miaka mingapi kwa ajili ya kazi hii unayohitaji. Kwa hiyo ujue ni kitu cha muhimu sana swala la uzoefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni rasilimali mojawapo ambayo unatakiwa kuifahamu kwamba ninaweza kuwa kuna mahali sijafanya vizuri, lakini je, swala la uzoefu ambayo ni rasilimali, je, hii inaweza kuwa na namna gani na mchango kiasi gani katika maisha yangu? Lakini mtu mmoja wa Mungu aliwahi kusema ya kwamba hakuna mtu yoyote ambaye ni wa hatari katika dunia hii zaidi ya mtu yoyote aliyetoka chuoni hivi karibuni. Mwambie jirani yako unashangaa kidogo. Yaani hakuna mtu wa hatari katika dunia hii katika swala la maisha kama mtu aliyetoka chuoni hivi karibuni. Kwa nini ni mtu wa hatari? Jambo la kwanza, huwa anaamini ya kwamba kila jambo ataliweza kwenye ofisi aliyofika. Lakini jambo la pili, anaamini ya kwamba yeye anaweza kufanya vizuri kuliko wengine wote. Na kwa sababu hiyo atakabiliwa na kiburi. Sema kiburi. Alafu akishakabiliwa na kiburi anazaa maafa kwenye kazi. Hii inaonyesha kwamba unaweza kuwa na ustadi mzuri sana, unaweza kuwa umepata mafunzo mazuri sana, unaweza kuwa kweli una neema ya Mungu na hata imethibitishwa na watu ya kwamba huyu mtu ana neema ya Mungu. Lakini bila uzoefu unaweza kusababisha janga kubwa la kibinafsi. Katika somo hili tutaangalia jinsi ambavyo unaweza kujaribu mawazo yako ili uweze kuwa mtu ambaye unafaa, na ili ile rasilimali iweze kufanya vizuri ya uzoefu, lazima uyajaribu mawazo yako. Kwa sababu gani unatakiwa kuyajaribu mawazo yako? Kuna mambo Machache unatakiwa kuyafahamu. Siku zote mafundisho mapya, siku zote mawazo mapya, siku zote fikra mpya huja na hali ya kusema lazima nifanye mapinduzi. Lazima nifanye mapinduzi. Kwa sababu gani unataka mapinduzi? Una fikra mpya, una mafundisho mapya, umepata mawazo mapya, umesoma mambo mapya. Kwa hiyo unajisikia kama unaweza kufanya mageuzi fulani. Ni vizuri, lakini lazima uwe makini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni vema kama unasikia hiyo hali mahali popote unapokuwa, wanajaribu kushauri hivi: jaribu kutumia hiyo unayojisikia, jaribu kufanya hayo mageuzi kwako mwenyewe, jaribu kufanya hayo mapinduzi kwako wewe mwenyewe, na kisha yatumie kwa watu zaidi ya 30 kama watafaulu, na baadaye uchukue uzoefu wa miaka 2 mpaka 5. Sasa unaweza ukashauri kitu cha maana pale ulipo, kwa sababu utakuwa na uzoefu wa miaka 2 hadi 5, na utakuwa na ushahidi wa jinsi ambavyo umefanya na mambo yalivyokwisha tokea. Sasa unaweza ukapeleka hilo wazo lako, kama ni kanisani, kama ni kwenye taasisi, kwa sababu wewe mwenyewe imekwisha kusaidia. Lakini muulize jirani yako, mageuzi unayoyafikiria yamekwisha kusaidia wewe au unawaza kwa ajili ya wengine? Muulize jirani yako hapo. Na kama hayo mageuzi hayajakusaidia, na kama hayo mafundisho hayajakusaidia, lakini unafikiri ya kwamba kama ningepata nafasi ningefanya vizuri sana, fanya vizuri kwanza kwako. Hebu pindua fahamu zako, fikra zako, maisha yako, hayo yamekusaidiaje? Ndio maana tunasema huwa mara nyingi kuna hatari ya mtu anayetoka chuoni, kwa sababu hata yale hayajamsaidia yeye, lakini anafikiri kwamba yanaweza yakasaidia watu wengine. Hajayafanyia mazoezi kwa watu baadhi baadhi ili aone kama yanaweza kuleta matokeo, anaamini ya kwamba yanaweza kuleta matokeo. Na ndio maana wakiingia maofisini saa nyingine wanapishana sana na wazee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yamesema katika Biblia, Wafalme wa Kwanza 20 ule mstari wa 11. Kuna jambo la msingi tu hapa ambalo unatakiwa kulifahamu kutokana na swala hili la uzoefu. Biblia inasema, Wafalme wa Kwanza 20:11, mwambieni avaaye asijisifu kama avuaye. Mwambieni avaaye asijisifu kama yeye avuaye. Hapa kuna jambo ambalo unatakiwa ulifahamu kwa haya maandishi, na tofauti ni nini ya mtu anayevaa na yule anayevua? Kuna tofauti kwa mtu anayevaa na mtu anayevua. Biblia inajaribu kusema lugha ya kijeshi ya kwamba yule anayetoka vitani amerudi salama, huyo ana sababu ya kujisifu. Lakini yule anayeingia vitani kabla hajajua kama atarudi salama, hana haja ya kujisifu. Hana haja ya kujisifu kwa sababu hajui kama atarudi salama, hajui kama atashinda, hajui.
Fanyia mazoezi katika maisha yao, wanaamini ya kwamba kinaweza kuleta faida kwa watu wengi. Kwa hiyo katika somo hili utaangalia jambo hili kwamba ni la muhimu sana. Anayevua huwa ana thamani, ana faida ya thamani, lakini anayevaa huwa kwa kawaida hana faida ya thamani. Unapata faida ya thamani baada ya kuwa umemaliza muda wa kazi, na ndipo unapata faida ya thamani. Lakini unapoanza kazi hauwezi kupata faida ya thamani. Hivyo yule ambaye anatoka vitani huwa amepata faida ya thamani, na huyu anayeingia yeye hana faida ya thamani, kwa sababu hajui kama atamaliza vizuri na atarudi salama. Na huyu anayevua ana uzoefu, lakini huyu anayevaa kwa kawaida hana uzoefu wa kutosha. Sasa Mungu akiwa amekuita, amekubariki, unapoanza shughuli ni muhimu ukalielewa hilo. Bwana asifiwe sana. Shule ya uzoefu ni ya muhimu sana. Katika Zaburi 105 mstari ule wa 19, shule ya uzoefu ni kitu cha muhimu sana katika maisha yako, kwa sababu hii shule hauwezi kuikwepa kama unataka kufanikiwa. Hauwezi kuikwepa hii shule ya uzoefu. Hauwezi kufika mahali ambapo panatakiwa kama huna hii shule ya uzoefu. Na ndiyo maana ukisoma katika hiyo Zaburi, mwandishi anasema Yusufu kabla ya kufikia mafanikio, ahadi ya Mungu ilimjaribu tia kwenye majaribio ili aonekane kwamba anafaa. Kwa hiyo swala la shule ya uzoefu halikwepeki kwa mtu anayetaka kufanikiwa. Pia hakuna kitu chochote muhimu ambacho hakiwezi kujaribiwa kwa namna moja au nyingine ili kuhakikisha uthabiti wa hicho kitu. Lazima kijaribiwe ili kuhakikisha uimara, ili kuhakikisha kwamba kinafaa, ili kuhakikisha kwamba hiki kitu kweli kitaweza kutumika. Uweze kukijaribu hicho kitu, na ni swala la kawaida ya kwamba kwa kawaida hauwezi kuepuka uthabiti bila kujaribiwa. Lazima kitu kijaribiwe ili kusudi kiweze kufaa zaidi. Na uzoefu unasaidia kuepuka mawazo mapya. Yaani mtu aliye na uzoefu, hata mtu akija na mikwara yake, akija na mambo yake, anamwangalia anasema, hebu kwanza tumpe muda. Bwana asifiwe sana. Hebu kwanza tumpe muda. Tumpe muda kwanza, tujaribu kuona ndani. Ndiyo maana kama unaanza kazi wanasema tumpe miezi 6, na kama ameshindwa tumuongeze tena miezi 6, 12, na kama ameshindwa huyu sasa hawezi kufaa, kwa sababu uwezo wake hauwezi kustahimili kufanya kazi hii. Kwa hiyo basi swala hili la rasilimali ya uzoefu katika majukumu mbalimbali ni swala la muhimu sana, na unatakiwa kulitambua na kulielewa ya kwamba lina faida kwako wewe ambaye unafanya hivyo. Na tunapoendelea, kuna jambo tunasema Daudi alikuwa na uzoefu fulani. Hebu tukauangalie uzoefu wa ndugu yetu Daudi. Daudi alizaliwa kwenye familia nzuri na alikuwa na mafundisho na tayari alikuwa amepakwa mafuta na tayari alikuwa na neema ya Mungu. Katika Samueli Wa kwanza 16 mstari wa 12. Haya yanapatikana. Daudi alikuwa ametoka kwenye familia nzuri. Daudi alikuwa na mafundisho mazuri. Daudi alikuwa amepakwa mafuta, maana yake ile neema tunayoisema ya Mungu alikuwa nayo. Lakini Biblia inasema Daudi siku zote hakufanya kitu chochote kupita uzoefu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zote hakufanya jambo kupita ule uzoefu alionao, hakuweza kufanya hivyo. Na mtumishi, Biblia inasema katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza tena 17, ukisoma hadi 34, 17, 34 na 36, kuna mambo machache hapa. Samueli wa kwanza 17, 34 hadi 36. Biblia inasema mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuja simba na dubu akawakamata mwana kondoo wa lile kundi, mimi hutoka na kumfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia umshika ndevu zake, nikampiga nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Na akaendelea kusema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Hii inatusaidia kujua ya kwamba msingi wa kujiamini kwa Daudi ilikuwa ni kwenye hali ya uzoefu wake. Wakati anataka kwenda kupigana na Goliath, Biblia inaweka wazi kwamba alizungumza na Sauli mfalme, alimuonyesha jinsi ambavyo alikuwa anakabiliana na simba kule porini, uzoefu alio nao wakati simba akimrukia yeye anashika ndevu za simba, na baada ya hapo anaweza kumpiga simba na kumuua. Na kisha anasema hata dubu alipokuwa anapambana na mimi iliweza kumuua. Kwa hiyo anamuonyesha Sauli uzoefu, mambo gani ambayo amekwisha fanya na yamekwisha leta matokeo. Kwa hiyo anajaribu kumwonyesha pamoja na Goliathi kuwa mtu mkubwa sana, mwenye uwezo mkubwa wa kivita, lakini simba pia ana uwezo mkubwa, dubu ana uwezo mkubwa. Ni wanyama ambao ni wenye uwezo mkubwa kwenye misitu, na ni wanyama ambao wanaua wanyama wengine, ni wanyama ambao wanatesa wanyama wengine. Lakini anasema hawa wanyama wakali wamekuwa wakiniijia kuninyang'anya kondoo, nimekuwa nikipambana nao na kuwashinda. Anaonyesha uzoefu. Bwana asifiwe sana. Hebu sema uzoefu. Amekuwa akionyesha kabla ya kufanya kitu, anaonyesha uzoefu. Sasa wewe unatoka tu shuleni, wewe unatoka tu chuoni, unaanza kusema nitafanya kila kitu, mambo yatakuwa makubwa na mazito sana. Nimewahi kumsikia mtu mmoja anasema alipokuwa anatoka chuoni, anasema baada ya miaka michache nitakuwa na kanisa la watu zaidi ya 500, zaidi ya watu 500. Kwa sababu gani? Amefundishwa jinsi ya kuwa na kanisa la watu wengi. Amefundishwa na anaona kwamba kwa kupitia yale mafundisho anaweza kuwa na watu wengi. Alipokuja kazini mpaka sasa hata watu 120 hajawafikisha, na ana zaidi ya miaka 10 kwenye huduma. Lakini alipotoka chuoni ana moto, anaamini inawezekana, kwa muda mfupi naweza kuwa na watu wengi, inakuwa na watu wa kutosha. Lakini unapokuja kwenye huduma vinakuwa vitu tofauti sana.
Ule uzoefu unakuta hauna wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kusema yani hapa hakuna watu wanafanya kazi, mimi naweza nikafanya kazi sana, yani kwa muda wa miezi 6 inawezekana nikafanya mapinduzi makubwa. Alafu ukipewa ile kazi, yale mapinduzi yanashindikana, inakuwa ni ngumu sana. Nataka nikwambie mpendwa, kuna swala la kujifunza na kuna faida ya kuwa na uzoefu. Bwana asifiwe sana. Katika mambo yote unatakiwa ujue ya kwamba uzoefu ni rasilimali. Uzoefu ni rasilimali ya muhimu sana. Uzoefu ni kitu cha muhimu sana. Na ndiyo maana mtu mwenye akili akifika sehemu anaanza kuuliza wale watu waliotangulia wanafanyaje kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wao wanajua zaidi vikwazo, wanajua zaidi mambo yanavyoweza kuwa. Unatakiwa mtu wa Mungu kuwa hivyo. Si yake tunasema hakuna uzoefu bila kujaribiwa. Uzoefu wowote lazima ujaribiwe. Bwana asifiwe sana. Uzoefu wowote lazima ujaribiwe. Uzoefu aina yoyote, wapendwa, lazima ujaribiwe. Lazima ujaribiwe. Kwa maneno mengine, kuna haja ya kuwepo namna fulani ya kuchekecha ili kwamba uweze kutambua ule msingi wa uzoefu wa mtu kabla ya kupewa nafasi ambayo anakusudiwa kupewa. Mahali popote, hata kama wewe ni mzazi, lazima uchekeche kwanza, uangalie mtu huyu ana uzoefu gani, huyu mtoto ana uzoefu kiasi gani. Unapotaka kumpa kitu cha msingi ambacho unajua ya kwamba aidha atasimamia wenzake, lazima uchekeche kwanza. Kama uko kazini huko, ujue kuna muda wa kuchekechwa huko kazini. Wakubwa zako lazima watakuchekecha ili wajue huyu mtu ana uwezo kiasi gani katika uzoefu wa swala hili. Wakikuta hauna uzoefu wa hilo swala, wanasema muda wake bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni swala la muhimu sana ambalo unatakiwa kulifahamu ya kwamba linatokea katika maisha ya watu na katika mfumo mzima wa kufanikiwa. Bwana asifiwe. Kuna watu wanafikiri ya kwamba kitu kinaweza kutokea tu. Hapana, lazima kuna hali ya kujaribiwa, hali ya kuchekechwa, hali ya kuangaliwa ya kwamba huyu mtu kweli anaweza kufaa. Lazima uchekechwe, lazima uangaliwe, lazima utazamwe, lazima uonekane ya kwamba wewe kweli unafaa, na huwezi kufaa bila kupita kwenye majaribio. Ndio maana tunasikia watu wamekwenda field, wamekwenda wapi, wanafanya nini, kuna mambo fulani machache machache wanajifunza, lakini wakija kwenye maeneo ya kazi yanaweza kuwa tofauti na mahali popote alipowahi kupita, kwa sababu kila mahali akifika kuna kitu kipya anataka kujifunza. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Inakubaliwa na Biblia katika Timotheo wa kwanza 3 ule mstari wa 6 na wa 10. Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 6 na wa 10 inasema, wala asiwe mtu aliyeongoka karibuni, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Yaani ukimpa mtu madaraka na ameokoka hivi karibuni, mara nyingi anakuwa na kiburi, na anapokuwa na kiburi mara moja anaanguka. Unaona sasa? Kwa hiyo ndiyo maana kuchekechwa ni swala la muhimu sana. Hawezi tu kutokea mahali alafu wakasema wewe unakuwa mtu fulani kama hujachekechwa. Lazima uchekechwe kwanza, wakupime, waone unafaa, alafu unaweza sasa kufaa kwa ile kazi, ili kukuokoa usije ukaanguke kwenye mtego wa kiburi. Sababu unaweza kusema yani ni mimi tu, hamna mtu mwingine pale wa maana. Kwa hiyo hiyo inaweza kukuletea shida. Kwa hiyo lazima upimwe. Yake tunasema msingi wa imani kabla ya ushindi lazima uonekane kwa huyo mtu. Yaani msingi wa imani kabla ya ushindi lazima vionekane katika swala la uzoefu. Na ni vema ukajiuliza swali, je, unayo historia ya ustahimilivu wa kushinda katika maisha yako?
Kwamba ulishapita kwenye mitihani na ukapita salama. Lakini pia unatakiwa ujiulize, je, unao msingi wa historia ya kufaulu? Una hiyo historia? Nikamuua huyo Mfilisti, atakuwa kama mmoja wao. Hiyo ni historia. Wapendwa, maendeleo ni mfululizo wa hatua moja kwenda nyingine. Kadhalika hivyo hivyo ukuaji wa kanisa au ongezeko la watu kanisani ni hatua kwa hatua. Viko vikwazo vinaweza kusababisha usiendelee, na huwezi kulazimisha kuendelea, lazima usimame. Kanisa pia viko vikwazo vinaweza kusababisha watu wasiongezeke. Hawezi kushangaa kama wewe mwenyewe kwenye mwili wako unakuwa taratibu, kama wewe mwenyewe kwenye uchumi wako unakuwa taratibu. Hivyo hivyo kanisa pia ni mwili, linaongezeka na linakutana na vikwazo. Kwa hiyo lazima ujue tunatoka utukufu hadi utukufu. Lazima tufanye kila jambo kwa mpango na utaratibu, hatua kwa hatua, amri juu ya amri imeandikwa, kanuni juu ya kanuni. Narudia tena, fanya kila jambo kwa mpango na utaratibu wa hatua kwa hatua, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni. Kwa njia nyepesi tunasema msaada huja kwa mtu mwenye historia ya kufaulu. Kama hauna historia ya kufaulu, ni vema ukapata uzoefu ili Mungu afungue milango kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimalize kwa mifano michache ya watu wa Mungu. Ndugu mmoja anaitwa John Moto alisema, wanaoshinda ni wale tu wanaostawi katika matatizo na kuyaona kuwa ni ya kawaida. Hao wanashinda kwa sababu wamepata uzoefu. Lakini mtu mmoja wa Mungu pia, Anderson Taylor, alisema katika kuwatumikia au kumtumikia Mungu kuna vipindi vitatu katika kazi yoyote. Hali isiyowezekana. Kuna wakati utafikia unaona haiwezekani, utaona mambo yamekwama. Lakini pia akasema kuna hali ngumu, lakini akasema na hali ya kazi inayotendeka. Kuna wakati hali itakuwa ngumu, utaona hali fulani ni ngumu katika maisha yako, lakini baadaye itakuja hali inayotendeka, mambo yatakuwa sawa. Lakini mtu mmoja wa Mungu pia anayeitwa J. Oswanda, yeye alikuwa mkurugenzi wa migodi Afrika Kusini, lakini pia kiongozi wa kijeshi, alisema mafanikio ya huduma ya baadaye yanategemea jinsi kiongozi anavyokumbana na kushindwa kwake. Kama hujawahi kushindwa, hauwezi kufikia mafanikio kiurahisi, kwa sababu hauna uzoefu wa kushindwa. Utaamini kila kitu kinawezekana, hata kisichowezekana. Anasema Petro alionekana kuwa kiongozi hafifu baada ya kumkana Bwana wake, lakini uzito wa toba yake uliwezesha milango kufunguka ya mahusiano yake na Yesu Kristo. Wapendwa, kiongozi au Mkristo yeyote anayefanikiwa ni mtu aliyejifunza kuwa kushindwa kwake sio mwisho wa kutokufikia malengo. Lazima ajue ya kwamba kushindwa kwangu nimejifunza, nimepata uzoefu wa kuweza kufikia malengo yangu au kufikia ile huduma ambayo ilikuwa inatarajiwa. Lakini mtu mmoja pia wa Mungu anaitwa Froda aliandika, thamani ya mtu lazima ipimwe kufuatana na maisha yake yote, sio katika kushindwa kwake katika jambo moja unalolitambua. Wapendwa, unatakiwa ujue ya kwamba hawa watu wa Mungu ambao wamejifunza masuala ya uzoefu, jinsi yalivyo ya thamani katika maisha ya mtu, wanaamini thamani ya mtu haiwezi kupatikana kama hana uzoefu. Hauwezi kwenda utukufu, hauwezi kwenda utukufu hadi utukufu kama hauna uzoefu. Lazima uwe na uzoefu wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja niliwaambia darasa la viongozi ya kwamba ndugu mmoja alikuwa ni mchungaji, ametoka chuoni. Alipofika kanisani, baba mmoja alizungumza naye. Akasema, mchungaji, nina shida lakini siwezi kukwambia. Na yule mchungaji akiwa kijana ambaye amemaliza mafunzo yake, alimsihi yule mzee amwambie. Yule mzee alisema siwezi kukwambia. Alafu akasema, nahitaji mchungaji ufike kwangu siku fulani unisaidie juu ya shida yangu. Yule baba hakumwambia yule mchungaji shida yake. Ndipo yule kijana alipiga simu kwa mwalimu wake wa chuo ya kwamba nimekutana na swala ambalo kidogo ni linanipa utata. Mwalimu wa chuo akamuuliza, swala gani? Anasema, nimekutana na mzee mmoja kanisani na ameniambia ana shida, lakini anasema hawezi kuniambia, ila anaamini kwa kuwa mimi ni mchungaji nitamsaidia kuhusu shida yake. Haikutosha yule mwalimu wa chuo kumwambia, na ndipo alimpigia baba yake simu. Baba yake alikuwa ni mchungaji pia. Baba yake alimwambia, hilo jambo sijawahi kukutana nalo katika maisha yangu tangu nianze uchungaji. Kijana alivunjika moyo. Kijana aliona mambo yamekuwa mazito sana. Biblia yule katika hiyo historia inasema, ndipo kijana siku ikafika akaenda kwa baba yule akiwa hana jibu. Alipofika mlangoni kwa yule baba, Mungu alimwambia kwamba huyu baba wazee wenzake wote wamekufa hapa kanisani, sasa amebaki peke yake na hana mtu wa kuwa naye karibu. Kwa hiyo wewe kama ni mchungaji umeitwa na umekuja hapa kwa ajili ya kuchunga hili kundi, uwe karibu na huyu mzee sana kuliko washirika wote wa hapa kanisani. Ndipo yule kijana aliingia ndani, aliketi na yule baba sebuleni. Walipomaliza kuomba, alimueleza hivyo yule baba. Ndipo yule baba mzee alisema, kweli tumepata mchungaji aliyeitwa na Mungu. Hiyo ndiyo shida yangu. Ninataka mchungaji wa kuwa karibu na mimi kwa sababu sioni wazee wenzangu kanisani. Unaona Unaweza kupita kwenye field usiipate, unaweza kukaa chuoni usiipate, unaweza kukaa mahali popote usiipate. Kuna mambo mengine yanahitaji msaada wa Mungu katika shughuli unayoifanya. Ni rahisi sana kama umemaliza chuo unaamini yote yanawezekana. Lakini nataka nikuulize swali dogo tu. Kuna watu wamemaliza darasa la 7 mpaka leo hawana nyumba, lakini baba yake hajui kuandika na kusoma, amejenga mji. Si wapo? Si wapo wapendwa? Swala la kumaliza la 7 haliwezi kukusaidia kama huna uzoefu wa kutosha. Swala la kumaliza kidato cha 4 haliwezi kukusaidia kama huna uzoefu wa kutosha. Swala la kumaliza chuo haliwezi kukusaidia kama huna uzoefu wa kutosha. Uzoefu ni rasilimali ya muhimu sana katika maisha ya mtu. Huwa mara nyingi tunasikia wazee wanasema wa kike, unaenda kuolewa, kuolewa ni kukalia mavi ya kuku. Sasa huo msamiati huwa ni mgumu sana kuelewa. Kuolewa ni kukalia mavi. Mabinti wa siku hizi kweli mnaelewa huo msamiati? Mnauelewa watu wa Mungu? Kuolewa ni kukalia mavi ya nini? Sasa ukikalia mavi ya kuku, si ukiamka hapo yananuka. Siku mbili tatu, huyu mwenga gani? Hafai, maisha yake, mambo yake. Si ndio hivyo jamani? Mambo yanaanza kuwa yasivyotegemewa. Mpendwa, ni vema ukapata uzoefu. Ni vema ukakaa chini ya watu wenye uzoefu kama unataka kufanya kazi yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka kufanya kazi yako vizuri, hata kama una elimu, ni vema ukakaa chini ya watu wenye uzoefu, watakusaidia sana na baadaye maisha yako yatanyooka. Haleluya! Mwambie jirani yako, mchungaji anakupa maarifa ya kufanikiwa mbele. Lakini ukienda sehemu kwa sababu tu una kitabu kichwani, unaweza ukafika mambo yakawa jinsi yasivyo. Nilienda kanisani mara ya kwanza, akasema nataka nilete mapinduzi makubwa. Akawa ametoka chuoni. Keyboard ilikuwa inakaa sehemu fulani. Yeye alipofika akasema kuanzia sasa hii keyboard leo ihame iende huku. Ni kweli ilikuwa ni sahihi kuipeleka keyboard kule ambako huyu mchungaji kijana alikuwa ameona. Lakini kwa sababu hiyo tu, wazee wa kanisa walisema huyu mchungaji hana ustaarabu na hana utaratibu, kuanzia leo huyu hafai kuwa mchungaji wetu. Akaja mchungaji mwingine mwenye uzoefu, yeye kila siku alisogeza keyboard kwa sentimeta 1. Yaani kabla hawajaingia kanisani anasogeza kidogo keyboard, alafu wakija wanaiona keyboard iko pale pale. Ijumapili wakifika anaisogeza kidogo, wanapokuja wanaona kama iko pale pale. Baada ya miaka keyboard ilifika pale ambapo mwenzake wa kwanza alishindwa, na wazee wa kanisa walikuwa wanasema huyu ndiye mchungaji mzuri anayetufaa, lakini keyboard imefika pale ambapo yule wa kwanza walisema hafai, kwa sababu hakuwa na uzoefu. Na ndiyo maana wanasema ukifika sehemu sitaki kubadilisha kila kitu kwa wakati huo, utakutana na visiki na kazi itakuwa ngumu. Lazima ufanye kazi hatua kwa, tunatoka utukufu kwenda kanuni juu ya. Unaweza kutoka VETA umejifunza vizuri kujenga nyumba, lakini lazima ukae na watu wenye uzoefu wa kufundisha jinsi ya kujenga nyumba. Unaweza kuwa unataka kuoa au kuolewa, ukasema mambo yangu yatakuwa vizuri kabisa kama paradiso. Lazima ukae na watu ambao wamekwishaoa na kuolewa, wanaweza kukusaidia zaidi. Bwana asifiwe sana. Unaweza kujifunza mambo ya msingi sana kwa watu na ukafanikiwa na mambo yako yakawa vizuri kabisa, na Mungu akakuwezesha na akakufanya kuwa mtu wa pekee. Uzoefu ni rasilimali. Uzoefu ni kitu cha muhimu sana. Ukiwa na uzoefu, hata kama hauna elimu ya Lakini una uzoefu wa kutosha, maisha yako yanafanikiwa. Hebu unganisha vyote hivi, viweke pamoja, yote tuliyojifunza, rasilimali hizi zote, na Mungu atakusaidia. Fumba macho yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neema yako. Nakushukuru kwa sababu umetuwezesha na kutufanikisha katika somo hili la leo. Tangu tumeanza kujifunza rasilimali nne katika maisha yetu, leo tumeangalia rasilimali ya uzoefu, jinsi ambavyo ni ya muhimu katika maisha yetu. Lakini tumeangalia juu ya mtumishi wako Yusufu, kabla ya kufikia hatua iliyokusudiwa, neno lako limesema ahadi yako ilimjaribu. Lakini tumejifunza juu ya mtumishi wako Daudi, kabla ya kwenda kupambana na Goliati, aliweza kupambana kwanza na simba, alipambana na dubu, na ndipo aliweza kumkabili Goliati. Tumeona juu ya watumishi wako Anderson Taylor jinsi anavyosema. Tunakushukuru kwa sababu Bwana wewe ni mwaminifu, tena wewe ni wa haki, uweza wako ni wa ajabu kwa ajili ya kutupatia maarifa ya pekee. Najua katikati ya watu wako umewaita kwa nafasi tofauti tofauti, umewaita kwa nyakati pia tofauti tofauti, umewaita kwa ajili ya kutenda mambo tofauti tofauti. Na hivyo Bwana, kama tulivyojifunza ya kwamba ni muhimu sana wakawa na nafasi ya pekee kutoka kwa wazazi, wakawa na nafasi ya pekee kutoka kwenye mafunzo waliofundishwa, aidha shuleni, aidha kanisani. Lakini pia tumeona ya kwamba ni vema wakawa na neema yako Mungu, neema ya kimungu, ambayo neema hiyo haiwezi kupatikana kwa mtu ambaye bado hajaokoka. Hiyo ni neema pekee inayopatikana kwa mtu aliyeokoka. Na kwa neema hiyo tuliyaona maisha ya watu wengi yalivyobadilishwa. Kwa neema hiyo tuliona watu wengi jinsi ulivyowainua, jinsi ulivyowawezesha na kuwa watu wa thamani. Lakini leo Mungu, tumejifunza tena kupitia neno lako jinsi uzoefu ulivyo na thamani, na uzoefu unavyotufanya kuwa wa thamani, uzoefu unavyotufanya tusiwe watu wa kukurupuka, watu wa kuona mambo yanawezekana kuwa makubwa kwa muda mfupi. Baba, tunakushukuru sana. Asante kwa ajili ya wazee wetu, asante kwa ajili ya wazazi wetu, asante kwa ajili ya watumishi na viongozi ambao Mungu umewaita katika huduma hii. Ninakushukuru kwa sababu unawajengea misingi ya kufaa mahali popote watakapokuwa, mahali popote watakapotumika. Mungu wa mbinguni, kwa mafundisho haya na haya maelekezo, naamini ya kwamba watafanikisha kile ulichokikusudia. Na hivyo Bwana, ninasema asante. Tuondolee roho ya kiburi ambayo inatokana na kujifunza kwetu, ambayo inatokana na elimu zetu. Tuondolee hiyo roho kwa sababu haileti matokeo mazuri. Tusaidie moyo wa unyenyekevu. Tuwe watu ambao tuko tayari kujifunza na kusikia, pamoja na viwango vyetu ambavyo ni tofauti, lakini Mungu tusaidie kujua ya kwamba wako watu ambao wana uzoefu kuhusu nafasi fulani, kuhusu mambo ya aina fulani, na hao Mungu tunapokuwa tunawatumia, yako mambo yanatokea, yako mambo yanaletwa katika nyumba yako. Na ndiyo maana umesema tunatoka utukufu kwenda utukufu, kanuni juu ya kanuni. E Mungu, tunasema asante sana. Wewe ni Mungu unayetukuza hatua kwa hatua. Wewe ni Mungu unayetuwezesha hatua kwa hatua. Hatuwezi kufikia hatua moja kwenda nyingine kwa kuruka hatua nyingine. Lazima tuchukuliwe hatua kwa hatua. Sisi ni nani Kama Yusufu ulimjaribu kwa ahadi zako. Na hivyo Bwana tunasema asante. Jina lako litukuzwe. Wema wako ulifunike kanisa lako. Baraka zako Mungu zitukalie. Ninaamini ya kwamba kwa neema yako Mungu wetu unawaandaa wanaume na wanawake ambao watafaa kwa ajili ya utukufu wako. Unawaandaa wanaume na wanawake watakaofaa kwa ajili ya taifa hili. Unawaandaa wanaume na wanawake watakaofaa kwa ajili ya Afrika. Unawaandaa kwa ajili ya watu watakaofaa duniani kote. Na ndiyo maana Mungu unatujenga katika misingi imara. Baba, tunasema asante na kurudishia heshima na utukufu. Na hivyo Mungu wa mbinguni, wewe kwa sababu unatusikia na Bwana tunapokuita unaitika. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, waponye wagonjwa walio dhaifu walioko mahali hapa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wape uzima, wape afya, wape kuona siku njema katika jina la Yesu wa Nazareti. Na Bwana, tujengee misingi ya uzoefu katika utendaji wa kazi. Tunaishi katika ulimwengu ambao watu wanasikia mengi. Tunaishi katika ulimwengu ambao watu masikio yao yanatafuta habari, lakini Mungu wasaidie kuzipima. Wasaidie Mungu ili wajue kuona umuhimu wa uzoefu. Najua wako watu ambao Mungu umewaokoa, wana miaka mingi katika nyumba yako, wana imani kwa miaka mingi, na hawa wana uzoefu wa kutosha katika huduma. Tunawaombea Mungu wazidi kuwaimarisha, zidi kuwajenga kwa ajili ya kazi yako. Asante Baba wa mbinguni, tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Mungu kwa sababu upendo wako unaonekana ukitembea na ukikaa juu ya kila mmoja wetu. Asante Mungu kwa sababu ya baraka za pekee. Waguse watu wako kila mahali na uwaponye wote na wawe salama. Asante kwa ajili ya neema yako na kushukuru sana kwa ajili ya watoto walioko mashuleni. Mungu wasaidie watakapokuwa kwenye shughuli zao, wape neema ya kujifunza na kuelewa haya masomo kwamba ni ya msingi katika maisha yao, ili wafanikiwe, ili waweze kuwa watu wa kufaa mahali popote wanapofika. Hebu wape neema ya pekee Bwana, wape neema ya pekee, wape neema ya kueleza kama Daudi alivyoeleza Sauli. Hata kama watakuwa wanajua wana uwezo, lakini wape neema ya kueleza. Hiyo neema ya kueleza itasababisha maisha yao yabadilike, itasababisha mageuzi kwenye uchumi wao, itasababisha mageuzi kwenye hali zao za kiroho. Baba, ninakushukuru sana. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Watu wako wanapoondoka hapa kurudi nyumbani, naomba neema yako pia iwe juu yao. Watangulie kila mmoja wao, wasaidie Mungu, wapake mafuta yako, wawezeshe katika nafasi zao kwa jina la Yesu wa Nazareti. Na kushukuru Mungu kwa sababu wewe ndiye unayetuimarisha, kwa sababu wewe ndiye unayetuwezesha, kwa sababu wewe ndiye unayetujalia, kwa sababu wewe ndiye unayetufanya tuwe jinsi tulivyo. Asante sana Mungu wetu, tunakushukuru. Mungu wetu tunasema asante. Mungu wetu tunasema wewe ni mwema. Tunaombea serikali yetu ya Tanzania, wasaidie Bwana. Tunajua ya kwamba wako wengi wanasema chochote wanachoweza kusema, lakini tunasema Mungu ya kwamba kila nafasi mtu anapoipata Bwana, si nafasi ya kawaida, ni nafasi inayohitaji hatua kwa hatua. Na hivyo tunawaombea viongozi wote wasaidie kwa hatua zote wanazoziendea, kwa hatua zote wanazozipitia. Mungu wasaidie kwa ajili ya neema yako hiyo, hata kanisa lako liweze kubarikiwa. Tunajua nasi tunakuwa hatua kwenda hatua.
Tunajua tunatoka utukufu kwenda utukufu. Tunajua tunatoka kwenye kanuni kwenda kwenye kanuni. Na hivyo Bwana tuwezeshe. Asante Mungu, utuimarishe, utufanikishe, ili kila jambo linapoonekana jema, hata kama lingekuwa na uwezo kiasi gani, kwa sababu umekwisha tuimarisha, tutakuwa na uwezo wa kulistahimili. Baba, tunasema asante kwa sababu wewe ni Baba kwetu, unajua kiwango kinachotufaa, unajua kiwango cha uchumi kinachotufaa, unajua kiwango kinachotufaa. Asante kwa sababu unajua kiwango kinachotufaa. Asante kwa sababu unajua kila mmoja wetu aliyokuwa hapa kiwango kinachomfaa, hata kiwango chake cha kiroho unajua kinachomfaa. Baba, nasema asante, ukawatangulie, ukawape neema. Baba wa uzima, bariki kazi zao. Mungu wa mbinguni, uwajalie na kuwafanikisha wote. Kwa jina la Yesu sema amen. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Tengeneza gari.
Jesus. To break every chain, break every chain, break every chain. Yeah, to break every chain, break every chain, break every chain. Let's do it together. There is power.